Kupata ushauri ulio sahihi, hawakupata dawa zilizokuwa sahihi, na matokeo yake ndo haya ambayo tumekuja kushuhudia leo. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumwaga na bibi shangazi yetu.
Wakizungumza kwa masikitiko makali, baadhi ya wananchi wa kijiji cha Itolwa wilayani Chemba mkoani Dodoma hapa wanaonesha masikitiko yao juu ya ndugu huyo kuto kupata tiba sahihi na kupoteza maisha.
Limpeleka katika kituo cha karibu zahanati ya mtu binafsi ambako anadai kwamba alichomwa sindano, na baada ya kupata matibabu waliona anaendelea vizuri kwa sababu kidonda kilifunga.
Na hii namna hiyo nina maana kwamba ndani ya familia hii tumeumizwa na duka hilo watu wawili. Mmoja yuko ndani hapa, ni shuhuda, yuko hapa ndani, anaumwa, ana saratani ya kansa, lakini ameenda kwenye hilo duka ametibiwa, imetumika shilingi 1,160,000. Anachomwa sindano na hiyo daktari anasema katoka katika duka.
Nao baadhi ya mashuhuda wa tukio hili ambao wamefika kwenye mazishi ya ndugu huyo, na hapa wanasema
Ahani atoko tosaka mioda hivi sibitari joja mono je binafsi no woto wala maduki mao kitibu ahoma supimu napimwa nejolere hola
Wakiumwa huwa wanaenda hospitali, na wakienda hospitali ndio hivyo wanapewa, labda waenda anaenda hospitali ambaye sio. Sasa akifika anapewa dawa, anatuliza maumivu, anaona kama vile amepona.
mao nyire era mioda ma katuliza vi ma jaka jokunuka suru.
Kuna vifo vingine vya Mwenyezi Mungu, kuna vifo vingine vya lazima kuto kutumia dawa. Sasa kijiji hiki hakina maendeleo kweli.
Mwenyekiti wa kijiji cha Itolwa amezungumzia sakata hili, huku daktari kutoka hospitali ya Hamai wilayani Chemba naye kafika na kupata fursa ya kuzungumza na wananchi hao.
Kwamba jamani, kuna hapa maduka hapa yamekuja, lakini sasa mbona inaonekana mnayatumia. Sasa msije mkatumia madawa ambayo pengine ama yame expire au na kadhalika. Yeah. Sasa kunapokuwa kimya, maana yake na wao wanakubaliana na madawa yale.
Kwa hiyo unapojisikia tofauti, fika sehemu husika. Haya maduka ya dawa yanatakiwa wewe uwe umeandikiwa dawa na cheti cha daktari, umefika pale akuuzie dawa, sio huduma zingine. Sawa? Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu, tufuate taratibu zilizopo.
Nikiripotia Dodoma TV kutoka hapa wilayani Chemba mkoani Dodoma, mimi ni Kitana Hamisi.